Nyota ya Hamisa Mobetto inazidi kung'aa, lakini pia brandi yake inaendelea kuwa kubwa na kutambulika zaidi ndani na hata nje. Haitoshi, barani Afrika kwa ujumla, mpaka kuonekana na kuwa nominee katika tuzo na hatimaye kutuletea ushindi nyumbani ni jambo kubwa kweli kweli kwake Hamisa Mobetto, lakini na kwa watu wote ambao wameweza kumsupport na kadhalika. Mara nyingi sana huwa wanasema mtu anapopata tuzo si kwa ajili yake, bali ni kwa ajili ya nchi yake na watu wote ambao wameendelea kuonyesha mkono na kumsapoti. Hivyo Hamisa Mobetto amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa, na pia kazi zake kwa ujumla hakuna asiyezifahamu, ukiachana na skendo mbalimbali ambazo zinamkumba. Ni kawaida kwa sababu yeye ni msanii na vitu anavyovifanya vinaonekana. Nahitaji kuzungumzia huu usiku wa tuzo ambao umekuwa na ama umemeki headline ama umemeki historia kwa kuwatoa washindi mbalimbali kutoka Tanzania. Ni tuzo za Consumer Choice Award Africa. Ni tuzo kubwa kidogo ambazo huwa zinatolewa, na mwaka huu hapa zimefanyika usiku wa tarehe 28 ya mwezi wa 11 pale Diamond Jubilee, na baadhi ya watu ama miongoni mwa watu ambao walikuwa nominee ni pamoja na Hamisa Mobetto, Fred Vunjabei, MC Garabi na wengine wengi katika vipengele tofauti tofauti. Hamisa Mobetto ameibuka kuwa mshindi katika vipengele vyake ambavyo walikuwa nominee, lakini pia ambaye inafahamika kama inahisiwa kuwa ni ex wake Fred Vunjabei naye ameweza kushinda, alikuwa nominee na ameweza kushinda. Diamond Platnumz pia nimeona pia ameshinda na wengine kadha wa kadha ambao nitakutajia hapa, lakini zaidi nahitaji kumuelezea ama nitamuelezea Hamisa Mobetto kutokana na ujumbe ambao ameushia kupitia Instagram page yake mara tu baada ya kupata hiyo tuzo, ikiwa ni siku chache tu tangu skendo za yeye pamoja na Rick Ross nini nini. Sasa bado anaendelea kumake headline kwa sababu Rick Ross ameondoka tu akasema Hamisa Mobetto atapoa. Kumbe bana, hata ilimbidi arudi haraka kwa ajili ya maandalizi ya hizi tuzo. Naye Hamisa Mobetto alikuwa ni miongoni mwa watu ama naye pia aliweka juhudi sana sana katika kuhamasisha watu waweze kumpigia kura. Ukiwa unatembelea Instagram page yake kwenye Insta story, hauwezi kuacha kukuta namna ambavyo anahamasisha watu na kuwashukuru wale wote ambao wameendelea kumpigia kura. Sasa Hamisa alikuwa nominee kwenye hizo tuzo za Consumer Choice Award Africa. Alikuwa nominee kwenye vipengele viwili na ameshinda kwenye kipengele kimoja. Alikuwa nominee kwenye kipengele cha Female Brand Influencer of the Year in Africa na Female Wear Fashion Designer in Eastern Southern Africa. Sasa ameshinda kwenye hiki kipengele hiki cha Female Wear Fashion Design in Eastern and Southern Africa. Huyu ni Hamisa Mobetto, unafahamu ana brand yake ile ya Mobetto Stylish na ni mtu ambaye anafanya vizuri kweli kweli. Kwa hiyo alionekana huku wakamweka kuwa nominee na kura zimemdondokea nyingi na hatimaye ameweza kushinda hiyo tuzo. Hakuwa peke yake, wengine nitakusogezea nitakufahamisha hapa hapa miongoni mwa watu ambao wameshinda pia, lakini ngoja nikupitishe kwenye huu ujumbe ambao ameuandika Hamisa Mobetto mara tu baada ya kupata hiyo tuzo. Ameandika, miaka kadhaa nyuma ingekuwa ngumu kuamini kama binti mdogo kutoka familia ya kawaida angeweza kufanya mambo makubwa anayoyafanya sasa hivi. Ilikuwa ngumu kuamini kuwa mchango wake kwenye tasnia ya mitindo na burudani ingekuwa recognized na taifa, achilia mbali bara na dunia kwa ujumla. Ziangalie tuzo hizi kama alama ya matumaini ya kuwa unaweza kuwa chochote unachotaka kuwa, unaweza kufika popote unapopawazia ukiweka focus, dua na jitihada. Shukrani zangu za dhati kwa kila mmoja aliyechangia binti yule mdogo kuwa Hamisa Mobetto leo hii. Upendo wenu upo ndani uvunguni kabisa moyoni mwangu. Nawapenda sana, shukran sana kwa mashabiki zangu kwa kura zenu. You guys are the best.
Akamtagi pale huyo photo cameraman wake na ishu nyingine kama hizo. Sasa bana, huu ndio ujumbe ambao ameuachia akiwa motivate watu ambao wanajiona kama hawawezi, anakuambia unaweza ukawa mtu yeyote yule unayetaka kuwa, unaweza kufika popote unapopataka kupafikia ama unapopawazia. Ndio anasema kwamba mafanikio yapo tu, yaani usifikirie kwamba kuna wale ambao wanasema wakimwona mtu fulani ametajirika amefanya nini, wanasema ni Freemason. Kuna wengine sawa, wanaweza kawa ni hivyo, lakini asilimia kubwa ni juhudi. Usikimbilie kusema kwamba pesa zote hizo ni Freemason. Hata pia ukiweka nidhamu ya kazi, ukiweka juhudi katika kazi, pia sala, basi hakika utafika kule ambapo unapataka kufika. Kwa hiyo hapa Hamisa Mobetto anasema kwamba miaka kadhaa ya nyuma ilikuwa ni ngumu sana kuamini kama binti mdogo kutoka familia ya kawaida angeweza kufanya mambo makubwa anayoyafanya sasa hivi kwa miaka ya nyuma. Lakini pia hata ingekuwa ni vigumu sana kuamini mchango wake kwenye tasnia, mitindo, burudani na kadhalika. Kwa hapa anasema kwamba hizi tuzo ni kama alama ya matumaini kuwa hata wewe pia unaweza. Hakuna mtu ambaye unajua ameanzia juu. Watu wote wameanzia chini kwenda juu. Huyo ambaye ameanzia juu kwenda chini sijui ni nani kwa kweli. Kwa wapo mtu anaanza kuwa tajiri alafu baadaye anakuja kuwa maskini. Wapogo, lakini asilimia kubwa watu wanaanzaga chini kabisa na kuelekea juu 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 zaidi. Kwa kwake hii imekuwa ni kama alama kwake, lakini pia anawa motivate watu wengine kwamba unaweza kuwa yoyote unayetaka kuwa ukiweka focus, dua na jitihada. Pia amewashukuru wale wote ambao wamekuwa mchango ama wamekuwa chachu ya mafanikio yake na ishu nyingine kama hizo. Sasa nimemwona hapa mtu wa kwanza kucomment alikuwa ni huyu mama yake na Hamisa Mobetto, ameandika mwanangu subra ndo kila kitu, Allah aendelee kukuinua zaidi na zaidi na kupenda sana mwanangu. Hamisa Mobetto akamwambia mama yake nakupenda sana. Kuna huyu Nel Kamoilo akasema can't stop being proud of you, I swear, mpaka nataka kulia, I'm so proud and happy for you. Huyu akamjibu hapa Hamisa Mobetto akamwambia, akamjibu sweetie thank you. Kuna huyu akasema nani hataki kuwa Hamisa Mobetto, Mungu akulinde na husda za waja upate kufikia utakapo, hongera sana kwako. Huyu anasema hii ni motivation kubwa sana kwa wadada wenye makomo. Jamani, hongera sana, keep going far. Mwingine akamwambia congratulations boo. Huyu anasema congratulations wife, you deserve it. Mwingine akamwambia kwamba yes, huyu anamwambia congratulations wife, you deserve it and many more. Hamisa Mobetto akamwambia thank you baby. Huyu ni mtu ambaye anajua, na comment nyingi ni za makopa na pongezi kwenda kwa Hamisa Mobetto kwa hiki kitu ambacho kimetokea. Lakini pia ukija kwa upande mwingine, miongoni mwa watu waliopata tuzo, jamani, nimemwona hata Anerlisa ambaye ni ex-wife wake Ben Pol, naye amepokea tuzo yake. Unafahamu naye ana ile kampuni ya maji. Nimeona hata Hill Water pia imeshinda, lakini hata hii yake inaitwa Executive Still Water, naye alikuwa nominee, na ndio maana hata ile siku ambayo alitoa Tanzania for the first time mara tu baada ya kuachana mara tu baada ya kuachana na Ben Pol pale airport alizungumza akasema, nimekuja tu kwa sababu ya zile tuzo ambazo nimekuwa nominee zimenihitaji kuja. Na ni kweli alikuwa nominee na ushindi ameupata katika hiyo brand yake ama iko kipengele chake cha Most Preferred Soft Drink Manufacturing Company in Tanzania ilichukua Hill Water. Yes, sijui alikuwa kwenye kipengele gani, lakini ni kuhusiana na hiyo hiyo mambo ya maji maji, na brand yake pia imeweza kushinda kwenye picha zake, naye amekamata tuzo. Ukija kwa upande mwingine huku kuna huyu Freddy Vunja Bei naye amepata tuzo. Jamani, mambo haya. Yeye kwenye kipengele cha African Most Promising Male Exemplary of the Year ni Freddy Vunja Bei, Vunja Bei Group Tanzania, naye pia amepata tuzo hiyo na akaandika we won, yani kwamba tumeshinda. Kwa upande mwingine MC Gara B naye amepata tuzo yake akaandika God is good, God is good, we made it. Asanteni sana kwa kuniheshimisha, tuendelee kupambania ndoto zetu bila kuchoka. Kama vipi 2021 ianze tena Januari, best year ever. Kwa kweli huu mwaka Gara B amepata tuzo nyingi sana, lakini ndo hivyo, ni focus na kila kitu ambacho unakifanya hakika kimekuwa kikionekana. Kwa hiyo yeye Yeye Garabi amepata hiyo tuzo kuwa kama MC bora kabisa ndani ya mwaka huu. Lakini ukija kwa upande mwingine huku kuna tuzo Azam imepokea tuzo, lakini kuna huu upande wa Wasafi pia Diamond Platnumz amepata tuzo kwenye Most Inspiring Artist in Business Africa. Diamond Platnumz kwenye zile I mean brand zake Wasafi TV, Radio and Record Label, yani kwamba most inspiring, yani msanii ambaye ana inspire zaidi kwa upande wa Business Africa, kwa maana hapo ana hiyo kampuni ya Wasafi, hiyo media, lakini pia na record label yake. Kwa Diamond Platnumz naye amepata tuzo yake hapo. Ukija kwa upande mwingine huku kuna huyu anayeitwa Mr. Outfit Mix on Tanzania, most preferred male fashion wear in Southern and Eastern Africa. Ehe, naye amepata tuzo. Lakini pia kuna huyu presenter wa Azam ni Charles Hillary, naye amepokea tuzo. Na Azam pia Bakhresa, I mean, amepokea tuzo kwa upande wa Azam Marine, ile boti yake imepata tuzo inayomilikiwa na Bakhresa. Lakini pia kwa upande mwingine wa Vodacom, pia kampuni ya Vodacom imeshinda tuzo ya mtandao unaopendwa zaidi, na Halotel pia imeshinda tuzo kwenye kipengele cha mtandao wa simu wenye gharama nafuu zaidi, the most affordable telecom, imepata tuzo jamani, Halotel. Yeah. Jamani, jamani, jamani. Kuna ile Hotel Verde Zanzibar inayomilikiwa na Bakhresa Group pia imeshinda tuzo za hoteli inayopendwa zaidi Afrika kwenye usiku wa tuzo. Haya sasa, na tuzo hiyo ilipokelewa na Charles Ilale ambaye ni mkurugenzi wa UFM Radio kwa niaba ya Hotel Verde na kadhalika. Ise tuzo zimeenda kwa watu wengi sana, kwa hiyo hongera kwao, wengi sana wamepata tuzo. Nikipata majina mengine ama watu wengine nitakusogezea hapa, lakini au niliowasema hope umepata kuwasikia vizuri kabisa, wamepata hizo tuzo na ishu nyingine kama hizo. Unaweza kuwa yani ni inakumotivate na uweze kufanya mambo kwa juhudi, kwa jitihada kama alivyotuambia Hamisa Mobetto hapa, maana ukiona mwenzio anapata hivyo basi naye karoka anakuwa hivyo, anakuwa unatengeneza ile focus ya kuweza kufanya mengi mazuri zaidi na zaidi. Haya, huyu alikuwa ni Hamisa Mobetto akashare ujumbe wake na sisi hapo kwamba kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu, lakini yote yanawezekana popote pale unapotaka kufika, yoyote ile unayotaka kuwa inawezekana. Ni kufocus tu kwenye kazi zako, sala na jitihada. Drop comment yako kwenda kwa Hamisa Mobetto namna ambavyo anazidi kuipeperusha bendera ya Tanzania vema kabisa. Kuna watu ambao walitaka Hamisa Mobetto aanguke, asizungumzwe tena, apumzike, lakini ndio hivyo, anazidi kuzungumzwa na si kwa skendo za ajabu ajabu, bali tu ni mambo ambayo unaona kabisa ni mambo ya msingi, unaona kabisa ni mambo ambayo yanamtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Je, mwenzangu nazungumziwa kwa lipi? Drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.